Kali sasa unaambiwa kwamba ndoto huzaa matamanio yanayoleta juhudi na mwisho huzaa mafanikio. So let's keep fight. So hiko ndo ambacho nataka nikujuze siku ya leo. Sasa tunafahamu kwamba mbingi ambazo zinazoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ukianzia Instagram, ukienda Facebook, ukienda Twitter, jambo ni moja tu la kuhusiana na video ambayo ameweza kuitoa siku ya jana HARMONIZE, ambayo inakwenda kwa jina la Mudomo. Hii ni ngoma ambayo ilitoka way back kidogo, lakini video yake imeweza kutoka siku ya jana. Sasa hii video baada ya kutoka ndio imeeleza kuleta maneno mobi sana kwenye kitaa, kwenye mitandao ya kijamii. Kila raia amekuwa akizungumza la kwake, kila mwanazengo amekuwa akizungumza jinsi yeye anavyofahamu. Kuna wengine wanasema kwamba kwa level ya HARMONIZE na sehemu ambapo wamefikia na muziki wake hawezi kuingiza wale viewers. Sasa unaambiwa kwamba ngoma ya HARMONIZE ndani ya sekunde kadhaa, yani sekunde 38 hivi kuendelea mbele, imeweza kupata viewers yani 1.3, yani milioni, hapa nazungumza mamilioni ya watu, yani watu milioni 1.3 wameweza kuitazama katika sekunde. Yani inavyozungumza sekunde inamaanisha kwamba zile yani ndani ya dakika, so sekunde, I'm sorry, ndani ya dakika HARMONIZE ameweza kupiga viewers 1.3 million, yani ndani ya dakika 38 ameweza kupata watazamaji milioni 1.3. Sasa watu wamekuwa wapo katika sintofahamu, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Wengine wanasema kwamba HARMONIZE atakuwa amenunua viewers, atakuwa ametumia robots kwenye kitu kama hiki. Hii tuliiona kwanza kwa msanii wake ambaye anajulikana kwa jina la Ibra baada ya kutoa video ya ngoma yake ya Rara. Sasa nayo pia iliweza kuleta sintofahamu kubwa, ndani ya dakika kadhaa ikapiga 1 million viewers. Watu wakawa wanajiuliza hizi jeuri sasa hivi hawa Konde Boy wanazitoa wapi? Hawa mashabiki ambao wamekuja kwa kasi hivi ambao wamekuwa wanashabikia Konde Boy wametokea wapi? Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya maswali ya maraia ambao wako kitaani na kwenye mitandao ya kijamii wakijiuliza kuhusiana na hizi mbingi ambazo zinazoendelea. Sasa Bwana HARMONIZE na itakuwa ameweza kuyapata haya maneno kwa sababu siku zote Waswahili wanakuambia kwamba mtu anakunyima chakula ila hawezi kukunyima neno hata siku moja. Sasa haya maneno yamekuwa yakizungumzwa sana kuhusiana na hiyo video, na sasa hivi ninavyozungumza na wewe iko namba 9 on trending huko YouTube kwenye YouTube. Sasa watu wamekuwa wakizungumza vitu kibao kutokana na viewers ambao wameweza kuitazama hiyo video ndani ya dakika chache, na sio kitu cha mchezo mchezo. Na hii katika mimi kwenye historia zangu za YouTube kitu kama hiki hakijawahi tokea bana. Ndani ya dakika upate viewers hao mamilioni, na ni kitu ambacho nadra sana. Sasa HARMONIZE bwana ameweza kuvunja rekodi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, HARMONIZE ameweka ujumbe kutokana na hayo hizo maneno maneno ambazo zinazoendelea huko kwenye kurasa za mitandao ya kijamii. Kuna hii moja inasomeka hivi, aliandika mwenyewe HARMONIZE: Road them never value hard working, them never appreciate your talent, jitihada kisa tu. Anasema jitihada kisa tu umetokea mtaani, fikra zimezeheka, wamekalili alitakiwa afanye fulani, wewe hufanani kisa umetokea mtaani. Then akaweka vimoji vya kucheka. Sikiza wanangu, huko mtaani ni tell them this your time. Alafu akaandika neno ambalo sio zuri kulitamka, acha watoto wa kimaskini tutambe, tulinyanyasika kwa muda sana. Kwa hiyo unataka kuniambia Konde Boy ndo ana hela kuliko wasanii wote duniani? Afu akaweka kimoji cha kuuliza, ni kwamba anauliza swali, kocha mbona leo mkali? Kisha akaweka kimoji cha kucheka, another them tomorrow your favorite artist Fat Bad Boy Bakhresa. Yani huu ni ujumbe ambao ameweza kutujuza kwamba siku ya kesho tutaweza kushuhudia kwamba kuna favorite artist Fat Bad Boy Bakhresa. Sasa hivi HARMONIZE anajiita Bakhresa, kwa hiyo tunaweza tukatarajia kitu kingine kutoka kwake yeye na huyo anasema kwamba ni favorite artist. Baada ya ujumbe huo, HARMONIZE akaweka ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: Konde Boy ndo msanii mwenye hela kuliko wote Tanzania na Afrika Mashariki, kumbe. Then akaweka kimoji cha kama mtu hivi yani amepatwa na mshangao, then akaweka na vimoji vya kucheka. Uzuri tumeelewana, tumelelewa na mama wa kambo, Masemango mara kupunguza tonge katikati ya msosi, unaambiwa ukapulize moto, haina kususa, ili mradi ushibe. Kwa hiyo hizo kelele tushazizoea. Anasema la msingi na linalowakilisha taifa zaidi, historia imeandikwa, alafu acheni kuchafua habari zinazolibeba taifa, aibu. Kisha akaweka kimoji cha kucheka. Sawa. Na leo umshambulie Mwakinyo eti kapokonywa mkanda, wakati heshima ulikuwa ukipata na wewe pia Tanzania. Akasema na wewe pia Mtanzania. Kisha akaweka kimoji cha kwamba mtu anasema quiet, yani tukae kimya, akaweka 37 minutes teacher. Yani hapa amemaanisha kwamba 37 dakika teacher, yani kwamba watu tayari huko YouTube wameweza kuviewers watu mamilioni na kadhaa. Sasa huu ni ujumbe ambao HARMONIZE ameweza kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram bwana, akitujuza kwamba hayo maneno yenu ambayo mnazungumza jamani, hebu kaeni kimya sana. Na kama unavyoona huu ujumbe wa pili ambao nimekusomea anasema kwamba wao wamelelewa na mama wa kambo, mara kupunguza tonge katikati ya msosi, unaambiwa ukapulize moto, haina kususa, ili mradi ushibe. Kwa hiyo hizo kelele tushazizoea, la msingi na linalo liwakilisha taifa zaidi ni historia imeandikwa. Sasa huu ni ujumbe ambao HARMONIZE bwana amesema ama ameweza kutuwekea kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Lakini mbali na ujumbe, aliweza kuweka na video clip ambayo inamuonesha moja ya mtu ambaye anasimamia YouTube za Wasafi pamoja na Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Kimi Kiando. Huyu ni mtu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya YouTube na alikuwa hapa alikuwa kuna moja ya interview aliulizwa swali la masuala ya kununua viewers na aliweza kujibu kwamba hizo vitu haviwezekani, na HARMONIZE akaichukua hiyo interview ya huyo Kimi Kiando ambaye anaisimamia YouTube ya Diamond pamoja na YouTube ya Wasafi Media na akaweka kwenye Insta story yake, yani ile interview huyo jamaa alipokuwa anaijibu. Hebu tutazame kile ambacho Kimi Kiando aliweza kukijibu alipokuwa anaulizwa hilo swali. Then HARMONIZE akaambatanisha na ujumbe anasema, bora useme wewe kamkubwa. Kwa hiyo hayo ndio yanayoendelea sasa hivi huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na video ya HARMONIZE pamoja na Ibra inayokwenda kwa jina la Mudomo, baada ya kuweza kuvunja rekodi ndani ya dakika kadhaa kuweza kufikisha viewers 1.3 million. Sio kitu cha kawaida na sio kitu cha ambacho watu walitarajia, ni kitu cha kitofauti kabisa. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi sana yakizungumzika kitaani, maneno mengi yakizungumzika kwenye mitandao ya kijamii, lakini HARMONIZE amesema kwamba hizo kelele jamani tushazizoea, kwa sababu wao ni watu ambao wamelelewa na mama wa kambo. Una lipi la kuniambia kuhusiana na jumbe ambazo HARMONIZE ameziweka, lakini pia una lipi la kuniambia kuhusiana na video ya HARMONIZE ndani ya dakika kadhaa kufikisha hao viewers 1.3 million? Je, ni kweli kama wanavyosema watu kwamba HARMONIZE atakuwa amenunua viewers, au kuna ukubwa ambao sasa hivi tayari HARMONIZE watu wameanza kumuelewa kwa namna moja ama nyingine? Drop your comment kule YouTube, ila mimi Mswazi tu Mswahili, nia ni moja, kukujuza yale ambayo wewe ulikuwa unatakiwa kufahamu. Usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kama Bona TV. Ni Vida Mswahili on the MSC. Kule Instagram najulikana kama Vida Mswazi, Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi mambo yao yente yedede. Ama nini? Good day.